Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Nitasoma mstari wa 30. Kutoka sura ya 14 nitasoma mstari wa 30. Mchungaji umefika?
Amen.
Basi naomba usome.
Kutoka sura ya 14 mstari wa 30.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa.
Wakaona wamefanya nini?
Wamekufa.
Sema wamekufa.
Wamekufa.
Haleluya.
Amen.
Soma katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 11.
Kutoka 15 mstari wa 11.
Ndio.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako.
Ndio.
Mfanya maajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona wanaimba sifa. Hapa tunaona wanaimba sifa baada ya kuwaona Wamisri wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuona matatizo yameondoka. Ukisoma katika Biblia vizuri, Mungu alizungumza na Ibrahim. Akamwambia Ibrahim, nimekubariki kuwa taifa kubwa na utakuwa baba wa mataifa mengi na wafalme watatoka katika viuno vyako. Lakini akamwambia kwamba uzao wako utakaa utumwani miaka 400, na baada ya miaka 400 watatoka utumwani. Si watatoka tu, lakini watatoka na utajiri mwingi. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Maana yake Mungu pia anataka watu wake watajirike. Si swala la kutafuta wala kufikiria. Inasema watatoka na utajiri mwingi, lakini wewe utakufa katika uzee mwema, hutaona mateso hayo, maana hayakuhusu. Kuna mtu ananielewa? Lakini hutaona mateso, lakini kizazi chako kitaona hayo mateso, na watateswa kwa miaka 400.
Yes.
Watahangaika kwa miaka 400, na mimi Mungu nitakuwa nimenyamaza, maana nimelinena jambo hilo. Kuna mtu ananielewa eh? Na kweli Mungu ni wa ajabu, akitaka kufanya jambo anasababisha vitu vingi. Yusufu akaota ndoto. Ile ndoto ya Yusufu haikuwa ya kwake tu, ilikuwa ya kufanya kutimiza jambo hili, wana wa Israeli kuingia katika nchi ya Misri. Kuna mtu ananielewa? Swala la kupona njaa lilikuwa jingine, lakini swala la wao kwenda Misri ilikuwa lazima wapelekwe na mtu kutoka katika familia yao.
Amen. Yes.
Wakati Yusufu anaota ndoto kwamba amekuwa mtu mkuu, ilikuwa ni ndoto ya kuwaondoa wana wa Israeli pia kutoka mahala walipokwenda Misri, ili kusudi mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe.
Yatimizwe.
Na ndio maana Mungu anapokupa baraka, fikiria mara mbili. Je, baraka ulionayo ina makusudi gani?
Yes. Yes.
Kuna mtu ananielewa? Lakini kwamba Mungu akibariki biashara yako, usifurahie tu kwamba biashara yangu imekuwa kubwa, lakini fikiria ndani ya biashara hii kuna makusudi gani ya Mungu.
Amen. Yes.
Katika baraka nilionayo sasa hivi kuna makusudi gani ya Mungu?
Amen.
Maana ndani ya baraka ya Yusufu kwa waziri mkuu ilikuwa ni kuwapeleka hawa watu wakawe watumwa.
Yes.
Ilikuwa hakuna jinsi, lazima waingie wapi? Waingie Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli mambo yamefanyika kama yalivyofanyika.
Amen.
Yusufu alikula raha pamoja ya kuteseka, akateseka, akala raha, lakini alipokuwa anakula raha pia, raha ile ilikuwa inawavuta wana wa Israeli waingie wapi? Katika utumwa.
Tumwa.
Maana katika kipindi kile kulikuwa na njaa kubwa sana katika nchi yao, ikabidi waende kununua chakula, na Yusufu akamwambia mtachoka kununua chakula, kuna miaka 7.
Yes.
Kuna miaka mingapi? 7.
Saba.
Hakuna kunyesha mvua wala kulima wala kuvuna. Kwa hiyo jambo zuri, njooni mkae hapa. Sio, umenielewa? Lakini kuna mtu ananifuatilia?
Amen. Amen.
Kwa hiyo unavokula pilau leo na biriani, jiulize baada ya biriani kuna nini? Sijui kama mtu ananisikia, ananielewa. Haleluya.
Unapoona mambo yamekuwa mazuri, lazima uwe makini kwamba baada ya hapa kuna jambo gani. Maana kuna jambo zuri linaweza likakuvuta kukupeleka kwenye kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au jambo baya linakupeleka kwenye jambo zuri.
Amen.
Ndio uzuri wa Mungu yuko hivyo. Imefika mahala Yusufu amewapeleka wana wa Israeli wakapewa ardhi ya Goshen, wakakaa kwa raha mstarehe kabisa, wakaongezeka sana.
Amen.
Lakini majira yalipofika ya Mungu kutimiza ule ukiwa wao na utumwa wao, akainuka mfalme asiyemjua nani? Asiyemjua Yusufu.
Yes.
Akasema, vipi, mbona tumewapa kibali kikubwa sana? Kwa nini wametawala nchi hii? Kwa nini wanaingia na kutoka? Wanazaana sana. Akasema hapana, tuwatendee kwa akili hawa. Lazima wawe watumwa. Kama Mungu alivyosema ndivyo inavyotokea.
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kama Mungu alivyosema ndivyo inavyotokea.
Tokea.
Na ndio maana siku zote nawaambia watu usitumie nguvu nyingi sana kutoka mahala ulipo.
Yes.
Usitumie nguvu nyingi sana kutoka mahala ulipo. Kwa sababu Mungu alichopanga ukipitie lazima kikamilike.
Amen.
Na wakati ukishaisha uhitaji maombi mengi. Mungu mwenyewe ataweka neema ya wewe kuomba utoke mahala ulipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wameingia, walikuwa wanaheshimiwa sana. Wanaheshimiwa sana wana wa Israeli pamoja na Yusufu. Imefika wakati wa utumwa, ameinuka mfalme mwingine.
Yes.
Na ndio maana unaweza ukaona kwamba kuna marafiki ambao wanaweza wakatokezea kwako katika msimu na hujapanga wawe marafiki zako.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Yaani kuna watu wanaingia kwenye maisha yako hujapanga, lakini wapo. Sababu gani wapo? Na haujui kwa sababu gani wapo.
Kweli.
Hujasoma nao primary, hujasoma nao sekondari, lakini sasa hivi wamekung'ang'ania, wamekuwa ni best friend. Why? Kwa nini wamekuwa marafiki zako sana sasa hivi? Umeshawahi kujiuliza kwa nini hawa wameniganda sana sasa? Kuna nini? Ni lazima ujiulize, kwa sababu Mungu anaweza akakufungua macho ukawaondoa na matatizo yakaondoka. Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Lakini usiwaamini sana marafiki wapya kwenye maisha yako. Usiwaamini sana. Kwa nini wamekuja sasa hivi? Kwa nini wana wewe sasa hivi? Na unapoanza tu kunawili nawili ndo wanakuja. Ulipokuwa umechoka ulikuwa peke yako. You have to ask yourself kwamba kwa nini wanakuja sasa hivi? Kwa nini nilivyokuwa niko chini hawakuwapo? Je, nikirudi chini wataendelea kuwapo? Ni swali. Kwa sababu kuna watu wanakuja na nuksi zao. Maisha ni kweli nuksi zipo, kwani ni uongo? Si Biblia imesema? Asikudanganye mtu, nuksi zipo. Kuna watu wanaweza kaingia kwenye maisha yako wakaja na nuksi. Na mtu ananielewa lakini? Ameinuka mfalme ambaye hamjui Yusufu. Na hamjui mtu alikuwa waziri mkuu, hamjui. Hata kwenye vitabu vyao hayumo, kwenye historia hamjui. Maana yake hajawahi kuhusiana naye, hajawahi kuona mambo makubwa aliyoyafanya, anaona ni kama historia. Na mtu ananielewa lakini?
Amen.
Na ndio maana nawaambiaga watu kuwa makini sana na watu unaowasaidia. Kuwa makini unamsaidia nani? Kuwa makini unatoa hela yako kwa nani? Umeelewa lakini?
Amen.
Usiwe na roho nzuri sana kupita Mungu. Sijui kama mtu naongea naye. Kuna mtu naongea naye. Usiwe na roho nzuri sana kupita Mungu. Unaona kuna watu Mungu yupo na kuna watu wanalala barabarani, wanalala nje. Hajawahi kuwajengea nyumba. Si yupo? Na wanalala? Alafu unajifanya na huruma huruma yako. Sikiliza, Mungu anakuambia Mungu nimsaidie nani? Mungu akikwambia msaidie mtu, msaidie. Lakini kama hajasema nyamaza kimya. Kuna mtu ananielewa lakini? Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ameinuka mtu ambaye hamjui Farao akasema ni akina nani? Peleka utumwani. Na Mungu amenyamaza kimya. Na Mungu amenyamaza Nyamaza kimya.
Kimya.
Wakaingia utumwani, wakalia, wakalia, wakalia. Wakalia, wakalia, Mungu amenyamaza kimya. Na ndio maana siku zote nikiongea na mtu nikamwambia, unajua Mungu ulimwengu ameshauprogram na jinsi unavyotakiwa kuwa na maisha yetu yanavyotakiwa kuwa.
Yes.
Huwezi kubadilisha maisha yako kwa sababu naomba.
Yes.
Maombi yanatusaidia kujua mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Tunaomba tujue mapenzi ya nani? Ya Mungu. Yaani maisha yako yameshapangwa na mapito yote unayoyapita sio ya bahati mbaya.
Ya Mungu.
Kama kuna pito unapita, usifikiri limekuja tu, liko kwenye utaratibu wa Mungu. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Yaani hata pito unalopita, bado nasemaga hata anguko unaloanguka Mungu aliliona kabla hujazaliwa. Labda niseme hivi, vita yako imeanzia tangu tumboni.
Yes.
Umeshasoma mke wa Isaka alipopata mimba, anasema kwamba watoto wakagombana wapi? Wakagombana tumboni, akasema yafaa nini kuishi kama mambo ni haya? Hii baraka niliomba ndo hii. Nimemwomba Mungu anipe watoto, mbona ni mateso? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita yako imeanzia wapi? Tumboni.
Mboni.
Kabla haujazaliwa vita yako imeanzia tumboni.
Yes.
Hayo unayoyaona yametengenezwa. Lakini namshukuru Mungu hata baraka yako pia vile vile imewekwa, hakuna mtu wa kuiondoa. Hakuna mchawi anaweza akaiondoa.
Amen.
Hakuna mganga anaweza akaiondoa.
Amen.
Lakini unaweza ukajichelewesha kutokana na watu unaohusiana nao.
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mungu ameweka mpango wa wana wa Israeli kwenda utumwani. Wamelia miaka 400. Hebu imagine miaka 400 kuna watoto wanateseka. Ndio ujue Mungu. Mimi ndo maana namuogopa. Namuogopa sana. Kwa mfano katoto kana miaka 3, mama yake anateswa, baba yake anateswa, hakajala, kanasubiri baba ameenda kufanya kibarua. Na ni taifa teule, alafu Mungu amefanya nini? Ametulia. Kuna mtu ananielewa? Mungu ametulia, wanalia machozi, wanalia, lakini Mungu ametulia, amenyamaza kimya, anasema ni mpaka miaka 400 itimie.
Amen.
Mpaka miaka 400 itimie. Na imekwenda kweli miaka 400 ilipokaribia kuisha, Musa akazaliwa. Musa amezaliwa, ukipiga mahesabu Musa aliwatoa akiwa na miaka 80, eh? Sawa? Na wao wametoka katika mwaka wa 430. Umenielewa?
Yes.
Umenielewa?
Amen.
Na mtu wa mahesabu hapo? Na mtu wa mahesabu? Miaka 400, huyu alikuwa na miaka 80. Ina maana Musa amezaliwa katika imebaki miaka mingapi? Musa amezaliwa ikiwa imebaki miaka mingapi? Amezaliwa ikiwa imebaki kama miaka 320 nadhani. 320 ukiongeza 30, 350. Umenielewa? Akazaliwa. Yaani amezaliwa, Mungu ameona sasa imebaki miaka 80, akazaliwa Moses. Aanze kukua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yeye amezaliwa kwenye sheria ya kuuawa.
Yes.
Amezaliwa kwenye sheria ya kuuawa. Kwa miaka yote hiyo Mungu amepisha kila hatari ya yeye kufa, kwa sababu ni mwokozi wa wana wa Israeli. Msaada wako Mungu ambao umetengeneza hautaharibika.
Amen.
Hautaharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka yako haitaharibiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi unapitia ugumu gani, lakini Mungu alichopanga lazima kitatimia kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Baraka yako utapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema yako utapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulinzi wako utaupokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna awezaye kubadilisha mpango wa Mungu.
Amen. Yes.
Imagine miaka 400 wameteseka, wanabeba majani na nini, wamekata tamaa. Kuna mtu ambaye niko hapa labda najua huoni mbele, huoni kulia, huoni kushoto. Ukiamka asubuhi unaona mbona ni kama jana. Umeshawahi kupitia mpaka ukaona siku ya jana na leo ni ile ile. Haina tofauti. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani Jumapili iliyopita na hii unaona ni ile ile eti. Kwa sababu ya mapito.
Amen.
Haleluya. Hazifanani. Lakini labda nikupe habari njema. Nuru yako Ya kung'aa imefika kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Ninamwamini Mungu kwa neno lake. Mungu akisema ninakuinua, habahatishi, hahitaji msaada.
Amen. Yes.
Hata kama ulikuwa hujui kuomba, ikifika wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yako, unaanza kuomba, unaanza kukata kwa ndimi, unaanza kutabiri, unajiuliza maombi yametoka wapi?
Yes. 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 Amen. Amen.
Mbona nilikuwa sijui kufunga?
Amen.
Mbona nilikuwa siwezi kwenda mbele?
Amen.
Lakini wakati umefika, malaika wanakuwa pamoja na wewe, Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe, unaanza kuota ndoto, unaanza kuona, unapata nguvu ya kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Neema yako ipo, hakuna awezaye kubadilisha.
Amen. Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Miaka 400 imekwisha, Musa amezaliwa, amelelewa na Farao. Adui yako atakupa chakula wakati ukifika.
Amen.
Mchawi atakupa hela wakati ukifika.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Lakini inasema Farao akamlea Musa, akamlea Musa, akala chakula cha Farao, akasoma shule ya nani?
Amen.
Ya Farao, na akawa askari mbobezi, mwanasheria mbobezi. Unajua Musa ndo aliongoza vita vya Ethiopia na Egypt, eh? Umeshasoma kwenye historia? Ndo aliongoza vita vya Ethiopia na Egypt. Alipigana vita, alikuwa hodari, alikuwa ni general wa vita, anapigana na wakashinda vita. Maana yake Mungu alikuwa anamwandaa kwa sababu ya nini? Ya hilo jambo. Hivi unajua hata mapito unayopitia Mungu anakuandaa kwa sababu ya neema kubwa ambayo amekuwekea.
Yes.
Kama una mapito unapitia, ni Mungu anakuandaa.
Yes.
Kuna watu wanapitia mapito makubwa hapa, saa nyingine hata wanashindwa kuelewa.
Amen. Kweli.
Mapito unayopitia Mungu anakutengeneza kwa sababu ya hatima kubwa.
Amen.
Leo inawezekana usijue na leo ukalalamika, lakini utakuja kuimba nyimbo kama walivyoimba katika kitabu cha Kutoka.
Amen.
Wakasema hakuna Mungu mwingine kama Mungu.
Amen.
Ulikuwa unalia leo na kesho utamsifu Mungu.
Amen.
Ulikuwa unapata shida leo na kesho utamuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna watu leo wamekuchukia, lakini kesho watatamani kukaa na wewe.
Yes.
Kuna watu hawakusalimii leo, lakini kesho watakusalimia.
Yes.
Kuna watu wanakuona leo hohehahe, lakini watatamani kukaa na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Maana ninaona nyota yako inang'aa, ninaona kibali chako kinaonekana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi ya nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Yes.
Unajua unaweza ukapitia na watu wakakupa majina. Ushawahi kupewa majina? Ukapewa majina.
Yes.
Kila jina baya ni la kwako.
Yes.
Kila jina baya ni la kwako.
La kwako.
Mpaka na wewe unaanza kujiona mbaya, labda niko vile. Matatizo ni ya kwao, sio ya kwako. Maana hata Yesu aliambiwa anatoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa nini?
Yes.
Wa mapepo.
Pepo.
Na kama Yesu alisemwa, na wewe utasemwa zaidi ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Na unaposemwa, jua wewe una upako na una neema kubwa, maana katika watu wote wamekuona wewe, maana yake nyota yako inang'aa.
Yes.
Oh, hallelujah.
Inang'aa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasema wakapata shida, lakini ilipofika wakati Mungu akamtengeneza Moses, ahadi ya Mungu ikaanza kutimia. Mungu amemtokea Moses katika kijiti, anasema sasa nenda kawatoe wana wa Israeli.
Yes.
Katika mwaka wa 430, nenda kawatoe wana wa Israeli. Amemtokea katika kijiti na Musa ameshakata tamaa, amesema mimi siwezi kwenda. Kuna kitu nilijifunza hapo kwamba wakati una nguvu zako mwenyewe Mungu hawezi kukutumia.
Yes.
Kuna mtu ananielewa? Lakini wakati una nguvu zako mwenyewe unajiona kwamba you have the ability to do the work of God, you have the ability to pray. Yaani una uwezo wa kufunga na kuomba na ukajisikia vizuri, Mungu hawezi kukutumia. Mungu anatumia mtu aliyechoka kabisa. Yaani nafika mahali unaona, naona sijaitwa. Haleluya. Wewe angalia watu wote waliotumiwa na Mungu walikataa. Musa alisema tuma mtu mwingine. Gideoni akasema, umeshamsoma Gideoni? Gideoni akasema, Bwana, matendo yako makubwa yako wapi? Mbona sisi tunasikia story? Tumesikia umepasua bahari ya Shamu, tumesikia sijui ulishusha mana, tumesikia sijui Jordani, lakini Jordani mbona sisi hapa tunapigika?
Yes.
Mbona tunapigika sana?
Gideoni alimuuliza Mungu, akasema, Mungu, kama kweli tumesikia matendo, kwa nini mateso yamekuwa makubwa? Ninapepeta ngano sasa hivi nikajifiche. Nimesikia maneno, hata wewe umeshasikia kwamba kuna viwete wanatembea, lakini mbona mguu wako bado unauma? Umeshasikia Yesu alifufua Lazaro, lakini mbona bado wewe mambo yako hayafufuki? Ni uongo wa shetani. Mungu ni Mungu wa timing. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni Mungu wa wakati.
Amen.
Ukifika wakati, hata kama hutaki, Mungu atakwambia pokea, pokea kibali chako, pokea muujiza wako.
Yes. Yes.
Gideoni alisema, Bwana mimi ni mdogo sana hata katika kabila. Akasema wewe ni shujaa. Gideoni akasema kama Mungu wewe ni kweli, hebu fanya hii mambo nione. Fanya umande katika ngozi, fanya hivi kivuli sijui nani. Akasema Mungu nitafanya. Yaani wakati Mungu ukifika atafanya kile ambacho nauliza. Na ukione Mungu haulizi, wewe tulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona Mungu kanyamaza, nyamaza, endelea kuomba, subiri wakati wa Mungu.
Yes.
Lakini wakati wa Mungu ukifika, mvuto wako utakuwa mkubwa na watu watashangaa, watakupa majina.
Yes. Yes. Amen.
Lakini nikuhakikishie, as long umeokoka, unamwamini Mungu, Mungu lazima atimize neno lake kwako.
Amen. Amen. Amen.
Lazima, haina jinsi.
Yes. Amen.
Lazima baraka ionekane.
Amen.
Imefika mahara Moses amekwenda kuwatoa wana wa Israeli. Amechoka, alikataa. Akasema Mungu siwezi, sijui kuzungumza. Na kwa sababu ya experience. Unajua kwa nini alikuwa anakataa? Ni kwa sababu ya experience. Kwanza kutoka katika maisha ya juu kabisa, katika maisha ya juu ya ufalme, halafu ukaenda kufanya kibarua cha kuchunga kondoo.
Ya juu. Yes.
Hata kama ilikuwa ni wewe. Si kama unanielewa. Kuna watu ambao wanaweza kadhani na imani kubwa, ni kama wewe. Tuseme tu una duka, alafu duka limeisha. Hivi Mungu utaona, utamuuliza Mungu kwa nini duka langu limeisha na mimi nimeokoka? Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Utamuuliza Mungu, duka linaisha na naomba na upo. Na upo limeisha. Kweli? Lazima ambia Mungu, naambia nini? Eti mimi nimeokoka, alafu hawa jamaa maduka yao yananawili. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Maduka yao yamekuwa makubwa, lakini la kwangu limeisha. Ninawaambia nini hawa? Kwamba Mungu wangu ndo kamaliza duka. Na mimi nawaambia Mungu wangu ni mkubwa. Ni Yawe. Lakini hajaonekana kwenye duka. Unajua kuna mambo mengine yanatisha, eh? Anasema raba kando kasa, duka linakauka. Rebo kandara linaisha. Alafu nasikia mtu anapiga tarabu ya mipasho kwenye duka lake. Duka linaongezeka hilo. Sasa unajiuliza Mungu nawaambiaje hawa watu? Anapiga mipasho lakini duka lake mimi raba kataka hamna kitu. Nasemaje? Na unajua kuna mambo mengine, kuna majaribu mengine makubwa. Kuna majaribu mengine makubwa.
Makubwa.
Mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Oh, hallelujah.
Yes.
Hata kama duka limeisha, lakini neno halijaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Halijaisha. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kalimaliza ili alete kubwa jingine, ili mshangae, ili mshangae, ili mshangae, ili mshangae.
Yes. Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapofanya kazi Mungu si kama mwanadamu.
Yes.
Anaona mwisho kabla ya mwanzo.
Yes.
Anatengene. Oh, hallelujah.
Yes.
Aliona itakavyokuwa na anaona itakavyosimama.
Amen. Yes.
Anaona jinsi atakavyokubariki.
Yes.
Anaona atakavyokuinua.
Yes.
Oh, mapito yasikusumbue, maana ndani ya mapito unapita pamoja naye.
Yes. Amen.
Ndio maana Daudi akasema, ni heri niangukie katika mikono ya Bwana, maana Mungu ni wa rehema.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Yes.
Ninaona kuna mtu amebarikiwa hapa.
Amen.
Ninaona kuna mtu ameinuliwa hapa.
Amina.
Ninaona kuna mtu kapewa mvuto maradufu hapa.
Amina.
Ninaona nuru ndani ya mtu hapa.
Amen.
Ninaona utajiri ndani ya mtu hapa.
Amen.
Ninaona afya ndani ya mtu hapa.
Amen.
Ninaona kibali ndani ya mtu hapa.
Amen.
Ninaona baraka ndani ya mtu hapa.
Amen.
Ninaona kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaona kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaona uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaona milango imefunguka kwa jina la Yesu. Ninaona utajiri kwa jina la Yesu. Ninaona, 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 ninaona. Nasema ninaona, ninaona. Ninaona baraka, ninaona uzima, ninaona kibali, ninaona kuinuliwa, ninaona afya, ninaona nguvu kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Oh, hallelujah.
Yes. Yes.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.